Sasa nizungumzie jambo moja ambalo limekuwa likitrend. Madereva wametoka Tanzania, wamepelekwa Qatar, wamewekwa kwenye gari, wanaangalia wafanye nini. Ola, kwa sababu magari yako siku hizi tunaita mechatronic. Vitu vingi vya kubonyeza tu siku hizi, hata handbrake siku hizi unabonyeza tu, sio ile kuvuta char. Wameshindwa kupata zile kazi. Sasa labda niseme hiki kwa sababu watu hawajui. Namba moja, wanaowapeleka nje kabla ya kwenda ni vizuri warudi humu ndani. Usipeleke mtu nje tu, kwa sababu wakati mwingine ndio ile upimaji wa IQ. Unadhani mtu ni mjinga kwa sababu hajui choo cha kuflash, wakati umemtoa kijijini hajawahi kuona choo cha kuflash. Alafu nadhani mjinga wakati yeye akikwambia wewe kamata mbuzi umchinje, huwezi. Kwa hizi knowledge zinatokana na environment. Environment yetu hapa magari mengi ni hayo tuliokuwa nayo. Wanaowapeleka nje wana wajibu wa kusurvey kwamba mahitaji ya kule sasa hivi ni yepi, tofauti na mahitaji ya magari yetu yaliyoko hapa yanaenda mpaka Kongo. Aina ya magari yaliyoko hapa Tanzania yanaenda Kongo ni namna gani? Madereva wetu wanajifunza nini? Hasa ukienda nchi nyingine kama Qatar ni vizuri kwanza ukaangalie, usiwachukue watu tu ukawakimbiza kule afu akaenda kupimwa. That's very important for us. Kwa sababu mambo mengi ni muktadha. Lakini pili, ni kweli tuna haja ya kuwafundisha yote, hata yale magari ambayo bado hayajaanza kuingia nchini. Ingawaje mtu atasema unanifundisha kitu ambacho ni relevant ili niende nacho wapi? Lakini sisi tulishatoa maelekezo nadhani miaka miwili iliyopita. Arusha Technical College ingie makubaliano na makampuni ya magari. Kwa sababu kule tunafundisha mafundi magari. Kwamba ufundi wa magari hata wenyewe sasa mechatronics ndio order of the day. Sasa hivi unaweza kununua gari, kulifungua na kulifunga, kama fundi mechanic anayefanya kazi hiyo hajui mechatronics, akilifunga gari linaweza lisiwake. Sababu kila kitu kinatumia umeme, electronics na kadhalika. Kwa huwezi kusema wewe ni fundi mechanic tu katengeneza gari siku hizi. Haya ya kisasa haya. Na huwezi kuwa electrical nani tu katengeneza magari. You have to be able to combine the two. Kwa wale tayari wameanza mazungumzo na wengine wanaingia mkataba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kama ni Toyota tuna sign contract na Toyota. Wakufunzi wetu wajifunze kule waje wafundishe hapa. Kama ni Ford Rangers unajifunza kwa Ford Rangers. Kama ni magari yote. Kwa hilo tumeanza na Arusha Technical College na tulishawaagiza VETA wafanye hivyo hivyo. Na baadaye tuhakikishe kwamba tunakuwa na modo ya magari ya kufundishia. Lakini bado magari mengi ya kwetu ni mechanical. Kwa watu wengi wanaenda kujifunza magari sasa hivi, ukimwambia kwamba nenda ujifunze na GPS nini, atakwambia lakini ninachohitaji kujua kwenda barabarani tu. Lakini ukweli ni kwamba hasa kwa sasa hivi ambapo sasa hivi kuna fursa za ajira kule, nadhani NIT na tunaongea na wenzetu wa uchukuzi wahakikishe kwamba kama walivyo na modo ya ndege pale, kwa watu ambao wameshafika pale, wana kama ndege ukiingia pale unahisi unarusha ndege kabisa, unakwenda nayo, unakwenda nayo, unaona kabisa ukitua, ukiyumba, ukijaribu pale unaona. Basi ni muhimu sana kuwa na modo ya magari ya kisasa. Magari of course yanatofautiana kama ilivyo kwenye ndege. Huwezi kujifunza kurusha Bombardier alafu baadaye ukaambiwa unaenda kurusha Boeing, unaenda tena kwa training. Na hata magari ya kisasa mara nyingi vitu ni vingi, you have to spend time kuangalia manyo ya kwenda kule. Kwa hiyo napenda nilisema hilo kwamba kuna vitu viwili sisi kwenye training institutions zetu na wale wanaopeleka watu nje, huwezi kuwachukua tu na kuwabwaga kwa taa, watarudi tu, kwa sababu lazima ufanye survey where you are taking them. Haya magari yaliyoko kule ndio tulionayo Tanzania. Kwa sababu hao wengine wanaenda kusomea udereva, wanataka kupata leseni waendeshe magari hayo tunaona yanaenda Rwanda, Kongo, Burundi, hayo ndio wanajifunzia. Okay, lakini dunia inakwenda sasa, haija catch up na sisi. Kwa hiyo ukienda nani kule kwa sasa hivi inawezekana isiwe ni relevant sana. Lakini sisi na sisi kwa kweli tushaanza ku catch up, na nadhani baadaye nitawaambia ATC watoe taarifa wamefikia wapi katika tuliowaambia, lakini VETA tumewaambia wafanye vile vile, kwa sababu hata magari fundi mechanics tunahitaji mafundi ambao sio mechanical tu, ndio wanaitwa mechatronics, wanaweza kaangalia vitu vyote viwili.